Mchungaji yoyote, kiongozi yoyote ambaye hujui wajibu wako juu ya watu wanaokusikiliza, unaohubiria, unafundisha chochote, mchungaji yoyote ambaye haujui wajibu wako kwa watu wanaokusikiliza, hufai kuwa mchungaji, hufai kuwa kiongozi.
Kwaza kama kuona mtu mzima ana usingizi. Yaani naona kama au wakazini tu. I hate. Sijui mimi tena nafikiri tu.
Kiongozi yoyote asiyejua wajibu wake kwa watu wanaomsikiliza hafai kuwa kiongozi. Mchungaji yoyote, kiongozi yoyote ambaye hajui wajibu alionao juu ya watu wanaomsikiliza ambao yupo mbele yao, taipu kama hizi za kina Neema Kapola, anasema kwamba ni bora kazini tu ukafanya dhambi yoyote ile, ukazini ukafanya dhambi yoyote ile, dhambi ambayo Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9 anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Wewe iwe mchungaji, kiongozi yoyote ambao unaongoza watu, kama haujui wajibu wa watu unaowaongoza walio mbele yako wanaokusikiliza, haufai kuwa kiongozi na haufai kuwa mchungaji. Kwenye kitabu cha Mithali ile mlango wa 6 mstari wa 32 mpaka 33 anasema kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Anasema mtu yeyote azinie na mwanamke, kiongozi yeyote ambaye haujui wajibu wako ulionao kwa jamii, kwa watu wanaokusikiliza, kwa sababu vitu vingine ni kweli unaweza ukaviongea kama utani tu, kama natania, kama mfano tu, lakini vitu vina madhara makubwa. Kwamba wewe kama unasema kwamba wewe vita yako kubwa ni usingizi tu, mtu akilala tu ndo yaani unakereka kweli. Ni vyema ujue kwamba kuna watu ambao wanakusikiliza pale, na kuna watu ambao maneno yako wana uwezo wa kuyabeba kama yalivyo na akaenda kutembea nayo. Yaani kwamba kama ni kijana, kama ni mtu yoyote yule, ataona labda ana shida kama hiyo ya usingizi, atasema pastor alisema bora ukazini, kafanya dhambi nyingine yote, kauwe, katapeli, kadange, kafanya uchafu wa aina yoyote ile, wowote ule. Anasema ila usisinzie tu, anasema tufanye hivyo. Usipojua wajibu wako kwa watu unaoongoza, haufai kuwa mchungaji. Haufai kuwa mchungaji. Ukiniambia bora ni kazini kafanya dhambi nyingi yoyote, kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba kusinzia kwanza, ukienda kwenye kitabu cha Marko ule mlango wa 4, kitabu cha Marko ule mlango wa 4, kwa sababu 4 mpaka kuanzia 38 anasema, ngoja nianzie 37. Sasa nasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwa amelala katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako, kwa kuwa tunaangamia. Umeona? Kwa kumbe hata Yesu mwenyewe alikuwa amelala. Wewe mchungaji yote ambaye haujui wajibu wako kwa watu ambao wanakusikiza mbele yako, wewe hufai kuwa mchungaji. Kwa sababu unapoviongea vitu kama hivyo, kuna watu ambao wataenda kuvifanya. Mimi napinga uchafu na mimeelezo. Napinga mimeelezo ya namna hii. Napinga kwa jina Yesu, napinga, nasema ni batili, na watu kama hawa hawafai kuwa wachungaji, na uchungaji sio.